Jicho la tatu ni nini hasa? Nafikiri hilo ndilo swali ambalo limekujia kichwani mwako baada ya kuona kichwa cha habari cha video hii. Hii inaweza kuwa ni habari ngeni masikioni mwa watu wengi, na hata kama uliwahi kuisikia, basi naamini hukupata undani na ukweli halisi juu ya jicho la tatu. Hivyo basi, kwa kupitia video hii naamini hautakuwa tena na maswali kuhusiana na jicho la tatu, kwani IPM Media tumekuandalia full package kuhusiana na jicho la tatu. Yaani hatubakishi hata kitu kimoja. Tutakupa ukweli kwa undani na kwa uwazi zaidi. Hivyo kaa mkao wa kupata madini. Sasa nataka tuanze kwa kujua maana halisi ya jicho la tatu. Jicho la tatu ni nini? Jicho la tatu linachukuliwa kama ishara ya kiroho ambayo huwa inawakilisha uwezo wa mwanadamu kushinda changamoto za maisha ambazo hutupata. Jicho la tatu ni kitu halisi, ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kugundua na kuona wazi ikiwa atatilia mkazo sana. Lakini pia jicho la tatu ni lango lako la kuingia katika ulimwengu wa Mungu, yaani four dimension. Wakati jicho lako la tatu litakapofunguliwa, utaanza kuwa na ufahamu mkubwa sana ambao utakuwa ni ufahamu wa wazi, mawazo makubwa ya wazi, uhusiano mkubwa na hekima yako ya ndani na uvumbuzi wa mambo ya sirini na usawa wa akilini utaongezeka. Sasa kutokana na maana hizo zilizotolewa kuhusiana na jicho la tatu, utabaini kwamba jicho la tatu ni kitu halisia na ni kitu ambacho kinaweza kufanya kazi, yani kwa maana kwamba ni jicho kama majicho mengine, lakini uamuzi ni wako. Unaweza kuamua kulitumia au kutokulitumia. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kulifungua hili jicho la tatu ili liweze kufanya kazi. Lakini kabla sijaendelea mbele na somo hili, naomba nikuambie ukweli. Kufungua jicho lako la tatu si jambo ambalo litatokea kwa siku moja, na wala hakuna atakayekusaidia kufungua jicho lako la tatu isipokuwa ni wewe mwenyewe. Hao watu wengine sijui wachawi, waganga na watabiri wa nyota, kamwe hawawezi kukusaidia, na ukiwafuata watakudanganya na utatapeliwa tu pesa zako. Kwa hiyo hilo uliweke akilini mwako kwanza. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba hii jicho la tatu lipo sehemu gani? Jicho la tatu liko mbele ya ubongo wako, katikati ya macho yako mawili, hayo macho yako ambayo unatumia kuona, juu ya daraja la pua yako. Lakini jicho hili huwa halionekani kwa macho ya nyama kwa sababu ni jicho la kiroho. Nadhani ukitizama picha hapo juu ndipo utaelewa zaidi hili jicho la tatu lipo sehemu gani. Unaweza ukawa unajiuliza hili jicho la tatu lina umuhimu gani au kazi zake hasa ni zipi? Nikilifungua nitapata faida gani katika maisha yangu? Naomba tu nikwambie kitu kimoja. Jicho la tatu ni silaha kubwa na hazina ya kipekee iliyo ndani yako pasipo wewe mwenyewe kujua. Watu wakubwa huwa hawapigani na wewe kimwili, bali wanafanya juu chini kumdhibiti mwanadamu asijue siri hii ya nguvu kubwa iliyo ndani yake, ili waendelee kukutawala na kukuuzia bidhaa zao kwa kukufanya kuwa mteja wao wa milele mpaka kufa kwako, na wao kupata manufaa makubwa ya kifedha kwa siri bila kujua. Na hao watu wakubwa au maadui zetu huwa wanaogopa siku ukija kutambua au kufahamu uwepo wa nguvu hii ndani yako, kwa maana itakusaidia kuona hila zao nyingi za sirini na udanganyifu wao. Halafu wao wataporomoka chini kama umeme na kudhalilika. Kwa hiyo wanaogopa sana mtu ambaye anafungua jicho la tatu au mtu ambaye tayari ana uwezo wa kufungua jicho la tatu. Na kitu cha msingi sana ambacho nataka nikwambie, epuka sana kutumia vyakula vya kiwandani, yani processed foods. Hivyo vyakula vimebuniwa ili kudhoofisha jicho lako la tatu ili uendelee kutawaliwa na kuishi katika ujinga na kutokujua siri. Naomba nikukumbushe tu kitu kimoja. Kumbuka, Yesu alisema, watu hawa wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, maana wasije wakatazama kwa macho yao na kuona, na kusikia kwa masikio yao wakaamini na kuokolewa. Hapo Yesu alikuwa hazungumzii macho na masikio ya kibinadamu, bali alichokuwa anamaanisha ni kwamba watu wengi wamefungwa jicho la tatu na wanashindwa kutambua ukweli ni upi, kwa sababu ukweli kibinadamu ni ngumu kujua na unaweza kuona ni uongo uliopitiliza, lakini sivyo. Sasa Yesu alikuwa akimaanisha hilo. Lakini pia unapofungua jicho la tatu ni lazima uwe na tahadhari na ulimwengu unaokuzunguka. Ukifanikiwa kufungua jicho la tatu, usidhani kwamba dunia na hao watu wazito watakuchekea. Kufungua jicho la tatu kutakufanya uone uongo wa viongozi wako na kuwaumbua dhahiri. Pia kutakufanya uone uongo wa dini zako na utahisi kuchanganyikiwa, na pia utakuwa na uwezo wa kuwaumbua watu wazito. Pia kufungua jicho la tatu kutakufanya uone ukweli halisi wa dunia hii ambao viongozi wako wa dini na wa kiserikali hawataki kukuambia ili waendelee kukutawala na kukufanyisha kazi katika ofisi zao. Sasa wakikuona kwamba umefungua jicho lako la tatu, watakutafuta, watakuwinda kama mnyama ili wakuue, au watakubambikizia kesi ili ufungwe maisha yako yote, kwa maana siri zao unaziona wazi na unaweza kuwaumbua na kuwadhalilisha na kuwaharibia biashara zao. Kwa hiyo pia uwe tayari kwa athari kama hizo, lakini si lazima zikupate. Kwa hiyo naomba nikupe tahadhari wewe ambaye unatizama video hii na unataka kufungua jicho la tatu. Kufungua jicho la tatu lionalo vitu vyote, yaani vitu vilivyo sirini na hadharani, kutaleta hatari kwako. Ila nachokuambia mimi, jiamini, usiogope, kwa sababu ndio mwanzo wa kupindua dunia na kuwafanya walio juu wawe chini na walio chini wawe juu. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeelewa maana halisi ya jicho la tatu, kazi zake za kufungua jicho la tatu na athari zake ambazo unaweza kuzipata. Sasa basi, katika somo linalofuata tutakwenda kujifunza sasa namna ya kufungua jicho la tatu, kwamba ukitaka kulifungua jicho la tatu kuna hatua zipi unatakiwa uzifuate. Kwa hiyo kaa mkao, usiende mbali kabisa na IPM Media. Muda na wakati wowote somo hilo litatoka. Hakikisha umesubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza pembeni ya maneno subscribe ili usije kupitwa na masomo yetu yanayofuata. Asanteni sana.